Taarifa kwa kina kwenye awamu ya kwanza, na kwenye awamu ya pili nitakuwa naangazia mada siku ya leo tukizungumzia usalama wa wanafunzi shuleni. Hivyo basi endelea kuwa nasi tukutaarifu. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Idara ya upelelezi wa jinai DCI hii leo itaanza shughuli ya kutambua miili ya wanafunzi walioangamia katika bweni la shule ya Hillside Endarasha Academy katika kaunti ya Nyeri. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Nyeri Pius Murugu, miili hiyo imehifadhiwa katika makafani ya Naro Moru Level 4 na shughuli ya kuwatambua itaanza hii leo. Hayo yamejiri huku familia na jamaa ya Endarasha wakijumuika kwa ibada ya wafu. George Maringa aliangazia taarifa hiyo, hebu tuipate.
Yale ambayo unayoyatenda Mungu.
Huku kitendawili cha makovu ya moto shuleni Hillside kikiendelea kuteguliwa, biwi la simanzi bado limezidi kugubika eneo la Endarasha, huku shughuli ya kutambua miili ya marehemu ikitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu.
Ndiye mwamba ni salama.
Siku ya Jumapili, wakazi na wazazi waliandaa ibada ya maombi iliyoongozwa na madhehebu mbalimbali ndani ya shule hiyo. Jamaa za waathiriwa na marehemu wakazidiwa na majonzi. Kamishna wa kaunti ya Nyeri Pius Murugu amesema DCI itaongoza mchakato wa kutambua miili. Kulingana na mpasuaji wa serikali Johansen Oduor, shughuli ya kupata chembechembe za walioathirika itachukua muda mrefu.
Managed to come through the building in which these young boys died as a result of fire incidents. And as per now, we've looked through and were able to get 19 bodies. These bodies are burned greatly, to a great extent, to such an extent that it will be very impossible for their parents to be able to identify them. Being that our principle is ensuring that the dead get united to their relatives, we are going to do what is called DNA. So from here, the bodies will be taken to Naro Moru or hospital, after which we'll do autopsy from next week.
Na mtazamaji, tuendelee kukutaarifu.